Kampeni yetu ambayo tunafanya ya Kopa Tukuboost ambayo tulizindua rasmi tarehe 15 Septemba. Kwa hiyo tumeweza kuona kwamba kila baada ya wiki mbili tunafanya draw na washindi watano wanaweza kujishindia fedha taslimu kwenye account, na ni wale washindi ambao ni wateja wetu katika zile wiki mbili wanakuwa wamechukua mikopo. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya hivyo kila baada ya wiki mbili, na kila mwisho wa mwezi tulikuwa tunatoa washindi wanne na mshindi mmoja anajishindia pikipiki mpya. Kwa hiyo tumeweza kuona mwezi wa kwanza tukapata mshindi wa Songea akajishindia pikipiki, na baada ya mwezi huo unaofuatia tukapata mshindi mwingine wa Lindi naye alijishindia pikipiki mpya. Kwa hiyo lakini kwa siku ya leo tutakuwa na washindi watano ambao tukirun draw yetu wanaweza wakapata fursa ya kujishindia fedha taslimu kwa siku ya leo, na hususan tukienda katika msimu wa sikukuu, tunaamini kwamba watu wengi wana shauku ya kupata angalau hela ya kuweza kuwasaidia kwenye sikukuu na vitu vingine, ya kununulia watoto zawadi na wao kwenda kutembea. Kwa hiyo leo tunaanza draw yetu na tukiwa na mwenzetu wa Gaming Board hapa kwa kuweza kuangalia. Kwa hiyo leo tuangalie sasa mshindi wetu wa kwanza, tuone kwa siku hii ya leo atapatokea wapi. Habari ya leo.
Salama za kwako?
Salama Brahmani, mimi naitwa Supia Nalingigwa, mkuu wa kitengo cha mauzo Letshego Faidika Bank.
Eh, eh,
Brahmani, nadhani katika hizi wiki mbili za mwisho tuna kampeni yetu tuna run sasa hivi inaitwa Kopa Tukubusti. Katika hizi wiki mbili zilizopita umechukua mkopo toka kwetu?
eh,
Haya kaka Brahmani, napenda kukutaarifu kwamba na kukupongeza, hongera sana. Leo wewe ni mshindi wetu wa pili, niko na waandishi wa habari hapa. Umeweza kujishindia shilingi 320,365 kama mshindi wetu wa pili kwa siku ya leo ya Kopa Tukubusti.
eh, eh. Mm. Asante.
Naitwa Supia Nalingigwa, niko Letshego Faidika Bank. Sasa hivi tuna run kampeni yetu ya Kopa Tukubusti. Kwa hiyo kila baada ya wiki mbili tunaangalia wateja wetu ambao wamechukua mikopo kwetu kuweza kuwapatia zawadi. Natumaini wewe katika hizi wiki mbili zilizopita umechukua mkopo kwetu.
Ndiyo.
Haya dada Ngolo, napenda kukutaarifu kwanza kuambia hongera sana tena sana katika msimu huu wa unaoelekea Christmas na katika msimu ambapo unajua watu wengi wanajiandaa na sikukuu, wewe umechukua mkopo kwetu, leo umeweza kujishindia shilingi milioni 2 taslimu. Hongera sana Ngolo.
Asante.
Ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona kwa mara nyingine tena tumeweza kuwapatia washindi watano wa zawadi ambazo ni fedha taslimu ambazo tunapata kwenye akaunti yao, na kama mlivyoona kwa kweli sisi tunaamini kwenye kuboresha maisha kwa kila mteja wetu, na nimeona wateja wetu wengi wako vijijini huko. Umeweza kumuona yule ambaye yuko kijijini leo ameweza kujishindia fedha taslimu ya shilingi milioni 2, ambaye ni afisa tu, nadhani ni nesi kule aliko. Kwa hiyo sisi tunaamini zaidi kwenye kuboresha maisha ya Watanzania, na tunaboreshaje? Ndio kama hivyo, kuweza kufanya kampeni kama hizi, kuweza kurudisha kwenye jamii, na angalau wale wateja wetu na wao waweze kupata fedha, na hususan katika muda huu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, angalau watu waweze kuboresha maisha yao vile vile, na kama tunavyoona na wateja wetu kwa ujumla. Kwa hiyo tukiangalia mwaka huu ambapo bado tuna kama mwezi, na tumeweza kuwapa mikopo wafanyakazi wa serikali takriban 15,000 ambao wamesambaa nchi nzima, na mpaka sasa hivi kitabu chetu kwa mwaka huu peke yake tumeweza kuwapa mikopo yenye kiasi cha zaidi ya bilioni 14. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo sisi tunaona kwamba tunasaidia jamii, na kama ambavyo huwa tunasisitiza mara nyingi, kutoa mikopo ndio, lakini vile vile tunajikita zaidi kwenye kutoa elimu kwa Watanzania hususan walioko huko vijijini kwenye jinsi ya ukipata mkopo ufanyaje na jinsi ya kuweza kukaa na hela yako. Kwa hiyo kwa mara nyingine napenda kusema asanteni sana na karibuni sana.